Asante. Jamani, habari za asubuhi. Tukiwa kama Watanzania, nipende kutumia salamu hii ambayo imezoeleka. Ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kazi iendelee kweli. Ningependa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana mahali hapa siku ya leo chini ya ufadhili wa Chanzo. Na kwa hivyo kushukuru sana taasisi ya Chanzo kwa kutukutanisha hapa kwa ajili ya mjadala huu mzito wenye maslahi mapana ya taifa letu. Uwajibikaji ni kitu ambacho watu wanakichukua simply kirahisi rahisi, lakini ni kitu kizito sana. Bila uwepo wa uwajibikaji, kusema kweli, jitihada zote za tunazotaka kupata hatutazipata. Kwa hiyo aliponifuata Tony kunipa taarifa hii, nilikubali bila kusita, kwa sababu sisi taasisi ya Wajibu ndio jukumu letu kusema kweli ni kusukuma, kuchochea wananchi wengi zaidi Tanzania waelewe hii dhana ya uwajibikaji. Ni katika kuelewa dhana ya uwajibikaji wananchi wataweza kuidai. Bila kuielewa haitakuwa rahisi kudai hii dhana. Dhana tunayojadili leo ya uwajibikaji ni jambo ambalo tunakutana nalo kila siku ya maisha yetu. Uwajibikaji upo kwenye nyumba zetu, uwajibikaji uko ofisini mwako, uwajibikaji uko darasani, shuleni, chuoni unakosoma, uwajibikaji uko everywhere. Na uwajibikaji ni nini? Kwamba tunasema na umekuwepo kusema kweli tangu mwanzo wa mwanadamu. Kwa tuliosoma Biblia tunaona baada ya Kaini kumuua mdogo wake, Mungu alimuita akamuuliza Kaini, mdogo wako yuko wapi? Alitaka kaka mtu account kwa the whereabouts za mdogo mtu. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo kifamilia. Huwa nasema, napenda kusema sana huu mfano kwamba hata nyumbani kwetu mama akitoka nyumbani asubuhi kwenda kazini akamwachia house girl shilingi 20,000 za manunuzi, akirudi jioni yule binti asipomweleza mama ile pesa nimefanya hivi na hivi na hivi, mama atakaa atajizungusha, lakini atamuuliza, hii mwanangu, ile pesa niliyokupa ulinunua vile vitu? Unataka upate account. Na hiyo inakwenda also hata kwa mababa wakiacha hela wanataka wapate account ya matumizi ya zile pesa from mama aliyeachiwa ile pesa. Kwa hiyo uwajibikaji ni kitu ambacho ukweli kipo katika everyday katika maisha yetu, na wakati mwingine tunayafanya lakini hatujui kwamba tunachofanya tunatekeleza ile dhana ya uwajibikaji per se. Mabibi na bwana, kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kuanzia hotuba yangu fupi, ningependa kuanza kuangazia dhana ya haki jamii, social justice, katika maisha ya jamii yenye kuheshimu haki na utawala wa sheria. Ni very very important, ambapo wananchi wanashiriki kwenye shughuli za serikali yao moja kwa moja ama kupitia kwa wawakilishi wao. Ni kwa mitazamo ya haki, rights based approach, mamlaka ya serikali yanatokana kwa wananchi. Ukienda kwenye ibara ya 8 ya katiba yetu ya mwaka 1977 inasema hivyo, madaraka ya serikali yatatokana kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi, na this is the most unfortunate thing. Katiba inasema hivyo, lakini wananchi wengi wa Tanzania hawajui hiyo nguvu yao ambayo ipo kikatiba, kwamba kusema, na mara nyingi serikali wana take advantage also kwamba kwa kujua kwamba wananchi hawajui, wakati mwingine serikali inafanya vitu ambavyo vinakwenda kusema kweli sio kwa sio kwa mintarafu ya katiba inavyotaka. Kwa hiyo sisi nafikiri wajibu na asasi zingine tuna jukumu kubwa sana la kuelimisha umma waelewe hii dhana ya uwajibikaji na utawala bora maana yake ni nini. Kwa mujibu wa dhana ya uwajibikaji jamii, social accountability, uwajibikaji jamii ni jumla ya matendo na mifumo zaidi ya kupiga kura ambayo wananchi wanaitumia kuifanya ama kuitaka serikali kuwajibika kwa kutoa maelezo, to give an account. Na hiyo ni as per the definition ya World Bank Social Accountability Social Book. Kitabu cha World Bank kinasema hivyo. Ni kwamba wananchi wana haki ya kuitaka serikali yao itoe maelezo ya yale mambo ambayo hawayaelewi. Na kama mkiangalia sasa hivi kinachoendelea hivi sasa hivi ya ubinafsishaji wa bandari ni mwelekeo huo. Makelele yanapigwa huku na kule, watu wanataka kujua exactly ni nini, ni kitu gani kilitokea na matokeo yake yatakuwa ni nini kwa taifa. Uwajibikaji jamii unahusu mahusiano kati ya wadau mbalimbali kwenye mkataba jamii, social contract, kati ya wananchi na azaki, vyombo vya habari na wanajamii wanaosimamia kufuatilia mienendo, tabia na maamuzi ya viongozi ambao ndio tunawaita duty bearers, na kutaka uwajibikaji kwenye masuala yanayogusa au yanayoathiri maisha yao. Tunajua wote kwamba Tanzania ni nchi ya kidemokrasia ya vyama vingi, na wakati wa uchaguzi kila chama kinakuja na ilani ya tunaita nini? Ilani ya chama, ilani ya uchaguzi ya chama, na ile ndio sera za chama, na kutokana na sera ya chama wananchi wanaamua wapige kura vipi. Kwa hiyo ile ilani ya uchaguzi ya chama, kusema kweli, hiyo ndio basis ya makubaliano au contract kati ya wapiga kura wananchi na serikali inayoingia madarakani. Na hivyo wananchi wana haki ya kuibana serikali iliyo madarakani ikirifaa kwenye zile ilani ya uchaguzi ambayo ndio waliitumia kuconvince wananchi wakichagua chama fulani kutawala. Uwajibikaji na utawala bora. Upo uhusiano wa moja kwa moja kati ya uwajibikaji na utawala bora. Kuna kitabu nimeandika kinaitwa Uwajibikaji ndani ya Kalamu Isiyokuwa na Wino. Kwenye kitabu kile utakuta kwamba nasemaje, uwajibikaji unajengwa na uwepo wa nguzo muhimu za utawala zikiwemo serikali, bunge na mahakama, pamoja na taasisi za usimamizi madhubuti zikiwemo Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, TAKUKURU, Ofisi ya Mkaguzi Mkuu wa Ndani, Ofisi ya Mhasibu Mkuu wa Serikali na taasisi nyingine za usimamizi. Hii mihimili miwili hii mitatu ya serikali, bunge na mahakama, ukisoma katiba inasema ni mihimili ambayo iko independent, lakini ukiangalia sana, kusema kweli, kwa Tanzania muhimili wa serikali yenyewe ni kama unafunika hii mihimili mingine, kwa bahati mbaya sana. Na kwa sababu sasa ile ina kutokuwepo kwa ule usawa wa hii mihimili kuna dhoofisha hata utendaji wa kazi za hii mihimili. Vile vile hizi taasisi za usimamizi, CAG, ofisi ya CAG, ofisi ya TAKUKURU, kama haziko independent financially and administratively, zinakuwa utekelezaji wa shughuli zake inakuwa ni matatizo. Kwa hiyo utawala bora na uwajibikaji wa nchi unaathirika. Ili uwepo uwajibikaji wa kweli, kunahitajika kuwepo na vigezo vitano vifuatavyo. Kigezo cha kwanza ni kuwepo na mtoa dhamana For the purpose ya kikao chetu hapa, mtoa dhamana ni mwananchi. Yeye mwananchi aliyeingiza serikali ya chama fulani madarakani ndio mwananchi, ndio mwenye nguvu. Na ndio sababu ukienda kwenye ile ibara ya 8 inasema serikali, mamlaka na madaraka yake yatatokana na wananchi. Hicho kigezo cha kwanza. Cha pili, kuwepo na aliyepewa jukumu la kuibeba dhamana hiyo ambayo sasa hapa ni serikali. Na tatu, kuwepo na kilichowekewa dhamana. Ni kitu gani hiki kilichowekewa dhamana? Tukija kwenye nani ya serikali hapa tunaona ni madaraka. Ni madaraka ya maafisa masuuli, ni madaraka ya mawizara, ni madaraka ya taasisi za serikali ambayo wamepewa kutekeleza kwa niaba ya wananchi, au ni fedha au rasilimali nyingine za umma, matumizi yake. Ya nne, mtoa dhamana awe na madaraka ya kumwajibisha aliyempa dhamana. Mtoa dhamana ambaye ni mwananchi awe na madaraka ya kumwadhibisha aliyempa dhamana endapo kama hatatimiza mambo yake kama ilivyo. Sasa katika mjadala wa leo tujiulize, mwananchi wa Tanzania anayo madaraka kweli ya kumwadhibisha aliyempa madaraka, aliyempa hayo madaraka? Ukisoma katiba inasema ndio, mwananchi ultimately anayo, kwa sababu anaweza katika uchaguzi unaofuata asikichague chama kile, lakini ni mpaka tungoje uchaguzi ndio kuwe na uadhibishaji? Ndio maswali ambayo nafikiri tujiulize katika mjadala wetu wa leo. Lakini la mwisho ni kwamba ni ile matokeo or consequences za kutowajibika ambazo ni aidha mtu kutumbuliwa, kuandikiwa barua ya onyo, kuhamishwa kwenye kituo hiki ukapelekwa mahali pengine. Hii yote ni mifano ya the consequences za mtu kutowajibika. Utawala bora ni dhana mpya ya hivi karibuni. Huu ni utaratibu unaohimiza uwekaji malengo, usimamiaji, udhibiti, uwajibikaji na upimaji wa ufikiaji wa malengo yanayotarajiwa na serikali, taasisi, mashirika, kampuni, hata familia. Hiyo utawala bora kwamba as a family mnajiwekea malengo, kwa kipindi hiki tutafanya hivi. Kwa hiyo inatakiwa muwe na mikakati, mipango ya kufikisha ile familia iweze kupata kila ambacho wanatarajia kukipata. Na bila kuwepo na utawala bora wa usimamizi, itakuwa ni ndoto kufikia malengo yako ambayo ulipanga kufanya. Hiyo sio tu kwa familia, sio tu kwa taasisi, hata kwa serikali kwa ujumla wake. Utawala bora unajumuisha jinsi watu au taasisi mbalimbali wanavyotekeleza na kusimamia rasilimali za taifa kwa kuzingatia dhana ya uwajibikaji na kuitumikia jamii kwa njia ya matumizi bora, kuwa na dhamani ya fedha. Unapotumia fedha za umma kuwe na value. Otherwise inakuwa kama hakuna value, kihasibu tunaita inakuwa nugatory expenditure. Ni pesa zimetumika lakini hakuna kilichozalishwa katika kuisukuma maendeleo ya nchi mbele. Uwajibikaji ni dhana ya maadili bila kuwe na kwanza nguzo za uwajibikaji: uwazi, uwazi, openness. Na ni bahati mbaya sana kwamba serikali yetu ilikuwa kwenye ile nani OG nini Aidan OGP tukajitoa, ambayo it was a very bad signal, eh? Kwa hiyo nguzo muhimu ya uwajibikaji ni transparency, uwazi. Bila uwazi ni uongo. Kama tunafanya vitu under the table, Ukweli, uwajibikaji hakuna. Na also inaambatana na uadilifu. Uadilifu sasa ile ni quality ya mtu mtendaji mmoja mmoja. Unapofanya maamuzi ufanye maamuzi ya uadilifu. Na also ili kuwe na uwajibikaji ni lazima kuwe na tufanye kazi kwa kuzingatia kanuni, sheria, miongozo na katiba ya nchi. Bila hivyo ni uongo. Nchi ambayo haitii sheria, huwezi kuwa na uadilifu, hauwezi kuwa na utawala bora. Kwa mujibu wa andiko la REPOA namba 45 la Julai 14, uwajibikaji unasemwa ni usimamizi wa mahusiano kati ya serikali na wananchi kwa kutoa taarifa muhimu ya hatua, kazi, matendo ya serikali kwa wananchi. Kutoa taarifa muhimu, hiyo ndio transparency yenyewe, taarifa, utoaji wa taarifa. Na hizi taarifa zikitolewa zisiwe unatoa taarifa nyingine ya serikali alafu pale juu unaandika very confidential. Kwa hiyo upatikanaji wake yani ni kizungumkuti. Ni lazima kusema kweli taarifa, public information ziwe public information. Wananchi wana haki ya kujua kinachotokea kwa rasilimali zao, kwa sababu wananchi ndio the owners wa the resources za nchi. Na also tusaidiane Watanzania wote. Hii tabia tunayoisikia ilivuma sana kwenye kipindi kilichopita. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana na kupiga magoti. Ukweli it is not right, kwa sababu hatuwezi kumshukuru rais kwa sababu Watanzania huwa wanawaambia watu, kwa sababu Watanzania tuna culture ya shukurani, si ndio? Kama inabidi tushukuru, basi tuishukuru serikali, lakini tusimshukuru mtu. Manake hizi pesa na rasilimali sio za mtu, ni za serikali, ni pesa zetu sisi wananchi. Kwa hiyo matumizi yake ni matumizi ya pesa zetu, na hivyo hatuwajibiki kumshukuru an individual. This is what, na utaikuta iko very common. Na sasa hivi kumeingia hii tabia ya kujikomba sana, yaani kwamba tuna kujipendekeza, ambayo nafikiri haitusaidii sana, kwa sababu haitupeleki mbele, inaturudisha nyuma. Pale penye ukweli tuseme ukweli, tusiwe wachochezi, tusiweke chumvi kwenye tunayeyazungumza. Kwa hiyo kama ni facts, tusiogope kuzungumzia facts. Kwa hiyo kwenye hiyo ya ripoti inasema viongozi wanapaswa kujisikia kuwa wanalazimika kutoa mrejesho kuhusu hatua, kazi, matendo yanayoweza kuleta ama kuathiri maslahi ya jamii. Hivyo bila uwazi, uwajibikaji hauwezi kufikiwa. Uwazi ni the most important kigezo cha accountability. Viongozi wa serikali wanaweza kuwataarifu wananchi kupitia vyombo vya habari, The Chanzo, kuweka taarifa muhimu kwenye mbao za matangazo, mikutano ya hadhara, magazeti, redio, television na mitandao ya kijamii. Kuna so many avenues za kudisseminate the information kwa sasa hivi. Andiko hilo linazidi kueleza kuwa wananchi wanayo haki kujua serikali inatekeleza vipi ahadi ilizotoa wakati wa uchaguzi. Ndio nimesema ile ilani ya uchaguzi, hiyo ndio basis ya contract kati ya wananchi na serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo wananchi wana haki kuiuliza serikali, mulituambia hiki na hiki na hiki, kimefanyika nini? Ama ilikuwa tu ni kuturubuni kwa ajili ya kupata kura zetu, alafu mambo yanakuwa ni kama yalivyo kawaida. Wananchi wana haki kutafuta na kujua ni maamuzi gani yanatekelezwa na kwa kiasi gani programu zinazotekelezwa zipo kwenye mwelekeo husika.
Uwazi na uwajibikaji wa viongozi wa umma unawezekana tu kama kuna uwazi na upatikanaji wa taarifa muhimu kuhusu maamuzi ya serikali. Mnakuwa wazi, lakini documentations zinakuwa confidential, haisaidii. We want transparency, inaenda na kule kufanya vitu kwa transparently na also accessibility ya information kwa wananchi. Na tunaona zaidi kwamba uwajibikaji kwa umma unatokana na majukumu ambayo watu au taasisi fulani wamepewa ili kusimamia rasilimali za nchi kwa niaba ya wananchi wote. Uwajibikaji kwenye mapato na matumizi ya fedha za umma ni muhimu kwa kuwa kulingana na ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza A mpaka D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 77 inaeleza kuwa fedha na rasilimali nyingine zote za umma ni za wananchi. Wananchi ndio they are the owners, it's not the government. Ni wananchi, they are ndio owners wa these resources. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, wananchi wana haki ya kuhoji, kutaka kujua, na rasilimali hizi zimekabidhiwa kwa serikali na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wazikusanye, wazisimamie na wazitumie kwa niaba yao. Hivyo kulazimika kwa serikali kuwajibika kwa wananchi kupitia kwa wawakilishi wao. Hii concept, ndugu zanguni, ya uwajibikaji ina emanate from ile concept ya principal agent working relationship. On the one side kuna mwenye mali ameentrust ile mali kwa aliyempa hilo jukumu ambaye ni serikali. Sasa serikali inapaswa iwajibike kwa mwenye mali katika kujieleza, na wanachofanya sasa ndio utayarishaji wa mahesabu mwisho wa mwaka, mahesabu ambayo yanakaguliwa na mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, na ndio ripoti ambazo tunaona zinatoka. Kunakuwa na lots of reporting ya ile tunaangalia, inaonyesha utendaji wa serikali kwa mwaka husika ulikuwaje. Ni ile process ya accountability of the government. Sasa swali la kujiuliza, hii process is it effective? Na je, anachokishauri CAG kinatekelezwa ama basi inakuwa ni report year in year out with the same issues zikiwa reported? Ukiangalia katiba hiyo ya 8 inasema wananchi ndio msingi wa mamlaka yote ya serikali na serikali itapata madaraka na mamlaka yake kutoka kwa wananchi, na kuwa lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. The major preoccupation ya serikali ni kuletea wananchi wake maendeleo kwa kutumia resources zao, na serikali itawajibika kwa wananchi. Question is, serikali inawajibikaje kwa wananchi? Ndio mambo ambayo also ni vizuri wananchi wakaelewa wana fursa gani za kuiwajibisha serikali. Alafu wananchi watashiriki katika shughuli za serikali yao kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Wananchi wanapaswa kushiriki. Tutaangalia presentation ya budget. Wananchi wanapaswa kushiriki from the grassroots katika preparation ya budget ya serikali. Question is, are we taking advantage ya hiyo? Wananchi kule vijijini kwenye mitaa wanajua hilo na wanashiriki? Sasa kidogo nizungumzie tu kwamba ukiangalia katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka huu imeonyesha kuwa kwenye matumizi yote ya serikali ya jumla ya shilingi ya mwaka 2021 serikali jumla ya matumizi yote yalikuwa trilioni 25.9, na kati ya matumizi hayo matumizi ya 3.3 trilioni yalikuwa ambayo sawa na asilimia 13 yalikuwa na viashiria vya rushwa, ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha za umma. Kwa bahati njema, mwaka huu uliofuata wa 21 22 kiwango hiki kimepungua to 9%, na kama sasa inaweza kuwa ni kiashiria kwamba labda we are moving towards improvement, I don't know, Manake inabidi uwe na miaka miwili mitatu ili kupata the correct trend of how things are happening. Lakini hiyo inatoa matumaini kwamba it's a sign kwamba we might be progressing katika hiyo nani. Sasa kwa haraka sana niongee juu ya vigezo vya upimaji na uwepo wa uwajibikaji. Vigezo hivyo ni uwepo wa uadilifu na uwazi. Nimeizungumza hiyo sana. Waliopewa dhamana, ya pili, waliopewa dhamana viongozi kutojisahau na kuona kuwa mali na rasilimali zilizopo chini yao ni mali yao na sio mali ya wananchi. Kuna hiyo tendency, na nafikiri tumesikia hata sio mara moja Mheshimiwa Rais katika kuapisha viongozi mbalimbali anasema sio mkienda huko mnapandisha mabega. Kupandisha mabega ni kwamba ni kujisahau kwamba we hiyo kazi uliopewa ni dhamana, unaifanya kama is your personal property. Matumizi ya rasilimali zilizopo kwenye dhamana ya viongozi yanalingana, kuangalia kama matumizi ya rasilimali zilizopo kwenye dhamana ya viongozi yanalingana na thamani ya fedha, value for money. Ni very very important kwa sababu budget is, resources are scarce duniani kote. Kwa hiyo kwa sababu resources are scarce, ili to benefit ni ku maximize utility ya hizi resources. Vile vile uwasilishaji wa taarifa za utekelezaji wa mipango iliyopangwa katika kipindi fulani cha utendaji kwa usahihi na kwa wakati. Serikali yetu ina a yearly reporting structure katika utayarishaji wa hesabu za serikali ambazo zinafanywa kila baada ya mwaka. Is that sufficient? Can we improve on that? Ndio mambo ambayo again ni fursa kuzungumza na kushauri mabadiliko. Kukidhi vigezo vitano vikuu ambavyo nilivisema huku juu, vikuu ambavyo ni malengo yaliyowekwa ni nini, nini kilichofikiwa katika utekelezaji, kiwango cha matokeo yaliyofanyiwa tathmini, uwezo wa kutekeleza wajibu huo kwa vipindi vijavyo, na sababu ya kutokufikia ama kuvuka malengo. Yote haya ni vizuri yakawa brought out katika ile accountability report. Uwezo na udhubutu wa kuchukua hatua za kuboresha utendaji kazi kwenye maeneo yanayoonekana yanalegalega ama yenye ufanisi dhaifu. Hii ikiwa ni pamoja na yale mapendekezo anayatoa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. How effective are those? Utekelezaji wake ukoje? Utayari kuelewa mawazo na matakwa ya wadau. Hapa Chanzo katika introduction yao wamesema mawazo yote yanayotoka kwa anybody yasiwe discarded kwa sababu ni fulani ametoa, kwa sababu ni chama fulani kimetoa. Mawazo tuchukue mawazo yanayotolewa on the merit yale mawazo na tusiya personify ama tukayarelate na chama fulani. Unajua, na Chanzo wameeleza vizuri sana katika introduction yao kwamba any wazo la mtu is worth kufikiriwa na kuangaliwa. Utayari kwa waliopewa dhamana kuwajibika wao wenyewe, hasa pale wanapoona mambo hayaendi, badala ya kusubiri kuwajibishwa na mwenye mamlaka. Niseme tu kwamba kwenye hili Tanzania tuna matatizo makubwa. Ukweli watu kujiwajibisha wenyewe hiyo haipo, kwamba mtu anaachia ngazi kwa sababu kimetokea jambo fulani. Kwa Tanzania tulilisikia kwa Mzee Mwinyi wakati ile kashfa ya maabusu na Nyerere aliomba msamaha kwa taifa alipovunja serikali za mitaa na vyama vya ushirika mwaka 1972, na mambo ambapo hayakutokea, aliingia kwenye redio akaomba msamaha kwa wananchi. Nafikiri otherwise sio culture ya Watanzania kwamba kimetokea kitu ambacho ni very serious, mtu aliyoko top atake responsibility. Hiyo is a weakness ambayo nafikiri viongozi wetu inabidi kusema kweli waijifunze na waielewe. Muda unakwenda.
Kwa hiyo nitaruka ruka sana nani yangu hapa. Madhara ya kukosekana uwajibikaji. Very quickly. Kukosekana kuaminiana kati ya wananchi na serikali iliyo madarakani. Hiyo ndio denti kubwa sana. Nafikiri hiyo tumeiona. Nafikiri mliona kwenye media what happened in Sri Lanka. Wananchi walifika mahali wakasema enough is enough. Wakajimobilize wote wakaenda kwa kundi, rais akaikimbia ikulu yake akaachia madaraka. Hiyo ndio the power of the people. Kuporomoka kwa maadili na uadilifu wa watumishi wa umma, kushamiri kwa ubinafsi na kupandisha mabega kwa watumishi wa umma, kukua kwa tabaka la walionacho na wasionacho kwenye jamii, ambayo hiyo ni very dangerous kwenye any society. Hiyo the bigger ile tofauti ndio inaleta fujo ndani ya nchi. Miradi ya maendeleo kutokamilika kwa wakati na ubora stahiki, kushamiri kwa vitendo vya rushwa ndani ya jamii na kushuka kwa viwango vya utoaji wa huduma kwa jamii. Nini kifanyike kuimarisha uwajibikaji nchini? Kuwepo utashi wa kweli wa kisiasa katika ngazi ya juu kabisa ya utawala wa nchi. Utashi wa kisiasa is very, very important at the highest top. Kuongeza matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika makusanyo na malipo yote ya serikali. Tuachane na the manual systems as much as we can. Wananchi kuwezeshwa kuwa na uelewa mkubwa zaidi wa dhana hii ya uwajibikaji na kuudai pale ambapo unaonekana kukosekana. Wananchi na wawakilishi wao wadai uwepo wa uwazi na uwajibikaji zaidi kwenye usimamizi wa rasilimali za taifa. Kuhimiza kuwepo kwa mifumo ya wananchi kutoa malalamiko ya utendaji wa serikali na taasisi zake katika ofisi zote za umma. Ndio katika kutoa mapendekezo hayo, iwe ni utaratibu ukweli, kufacilitate watu wawe na ile nani ya kuzungumza na kueleza kile kitu ambacho hakiwapendezeshi. Kuwepo na utaratibu wa serikali kutoa mrejesho wa malalamiko yatakayokuwa yanapokelewa na serikali kutoka kwa wananchi, a feedback mechanism. Maafisa masuuli wapewe elimu ya uelewa vizuri zaidi kuhusu majukumu yao ya kusimamia mapato na matumizi ya fedha za umma. Ilivyo sasa hivi, afisa masuuli ni mtu ambaye amepewa nafasi administratively and then automatically anapewa jukumu la kuwa afisa masuuli. Na mara nyingi kusema kweli huwa nawaonea huruma wakati mwingine hawana training, kwa hiyo sometimes they don't know majukumu yao hasa ni nini. Lakini vile vile kuna umuhimu mkubwa wa kuimarisha taasisi za usimamizi za serikali zikiwemo hizo ambazo nimezitaja kule mwanzo. Maafisa masuuli na watumishi wote wa umma watende kazi zao na majukumu yao kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyowekwa kwa madhumuni hayo. Mabibi na mabwana, ni muhimu kwa serikali kuhakikisha kuwa kuna uwazi na uwajibikaji katika makusanyo na matumizi ya rasilimali za umma. Serikali inapaswa kutoa taarifa za kina kuhusu mapato na matumizi ya fedha za umma na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hii itasaidia kuzuia matumizi mabaya ya fedha na rasilimali za umma na kuhakikisha kuwa fedha za umma zinatumika kwa manufaa ya wananchi. Vile vile ni muhimu kwa serikali kuhakikisha kuwa sheria na taratibu zinazingatiwa. Hii inapaswa kuanza na viongozi wenyewe. Viongozi wenyewe wawe ni mfano wa kutii sheria. Walisema kutii sheria bila shuruti. Viongozi wanapaswa kufuata sheria na taratibu za nchi na kuwa mfano kwa watumishi wengine. Na mwisho, mabibi na mabwana, ni muhimu kwa serikali kuhakikisha kuwa kuna uwazi wa kweli katika utendaji kazi wa serikali. Asanteni kwa kunisikiliza.